Tuachie turekodi.
Nimezaliwa pale kaunti inaitwa ya Makueni, lakini mimi ni mwenyeji wa Nairobi. Kwa BF Suma, chochote BF Suma inapeana katika marketing plan nimemaliza. Sasa nafanya kuongezewa tu, kwa maana magari ile iko kwa parking ni 7 na hii mwaka inaingia ya 8.
Kana ipi leo?
Nyumba nilipewa miaka 5 iliyopita na mwaka huu napewa nyingine. Saa hii raha yangu sio gari wala nyumba, raha yangu ni nyinyi. Kama kuna kitu mimi naweza kufanya muweze kufanikiwa, hiyo ndiyo raha yangu. Kwa sababu hizi hela zinafika mahali inakuwa hizi hela siku ile Mungu atasema yako imeisha, utaziwasha tu wapi?
Dunia.
Lakini wale watu ulibadilisha maisha yao haitasahaulika. Unaona, hiyo ndiyo raha yangu na ndiyo maombi yangu Tanzania, kazi ifanyike, hesabu kubwa ya watu wabadilishe maisha yao. Wafanyikazi ambao wanawahudumia, unajua watu wanawahudumia tu hawajui nyinyi kina nani, na mnafaa kubadilisha pia maisha yao. Unaona, usiwahi kupata hela uanze kuona watu kama vitu. Maana hela saa zingine sio inafanya mtu asikie kama ni Mungu wa pili. Usiwahi kufika level ya kusikia wewe ni special kuliko ule mtu anaenda akiokota makaratasi pale. Maana tofauti yake na wewe ni kitu tu Mungu alifanya na neema yako ikafanya nini? Kwa hivyo tumia hiyo fursa kuwasaidia wale wengine waweze kuona mwangaza. Jana nilikuwa natembea na nilikuwa na huyu. Tunakuta watu pale, wale watu wa kuomba. Na sio makosa kusaidia wale watu wa kuomba pale barabarani. Lakini kwa sababu ya kuwapea hela tumewafanya wakuwe maskini zaidi. Wakati unasaidia huyo mtu, Mungu ana njia ya kumsaidia zaidi kuliko hiyo wewe umetumia. Lakini kama unampea hela, anaenda kukula siku hiyo, kesho anarudi tena wapi?
Barabarani.
Lakini akionyeshwa kitu ya kufanya yeye mwenyewe hela zingiange, hatarudi tena wapi? Kuomba. Hakuna mtu yeyote ambaye ako dunia hii Mungu anataka ategemee mwanadamu. Kwa maana yeye mwenyewe alisema anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Kwa hivyo inamaanisha hata kiwete, hata mtu amekatwa mikono na miguu yote, Mungu bado amefungua mlango fulani, unafaa uone, uifanyie kazi na uishi maisha yako yo.
Yote.
Kwa hivyo tuishi maisha ya kila kitu inawezekana. Ukiishi maisha ya kila kitu inawezekana, hakuna siku utauliza downline nitatoa wapi. Maana downline zimejaa watu hapa Dar es Salaam, hata hujafikisha 8 wale umeleta na unasema watu utatoa wapi, na ndio hao wanatembea kwa hata hawana kitu ya kufanya. Lakini unauliza nitatoa downline wa? Kwa sababu akili inakuambia hakuna watu.
Imefungwa.
Unahitajika tu ufikirie, akili ifunguke, upate watu. Hakuna mtu awezi kufanikiwa kwa hii biashara. Na BF Suma iko hapa kwa miaka mingi. Usiseme hii kampuni sasa iko na miaka 10 ni kama imezeeka. Tuko miaka 10, tumebakisha ingine 100 na kitu ambao wewe hata hutakuwa pengine hai wakati ule, lakini watoto wako watakuwa wanakula kazi ulianzisha wapi? That's simple. Hii kazi iko na pension. Ukiwa utaondoka hivi tu, ule mtu umeandika next of kin ana step hapo mara moja na anaendelea tu kuqualify peke yake.
Mara moja.
Na unafanikisha familia na Huyo akiondoka, huyo mwingine abaki akifanya nini?
Akiendelea.
Lakini kuna mtu anataka kukufa haraka.
Hapana.
Tunataka tufikishe miaka 200. Eh?
Ndio.
Tukule hii hela mzuri.
Ndio.
Nataka nikikuja Tanzania hiyo siku ingine. Hiyo siku ingine sasa. Maana nimeona leaders niko na wengi na kuna wengine wako hapa kwa sababu hii niliita timu moja. Nataka niwe na watu 100 ambao tunaweza kula dinner na tufanye fani, yaani ile kufurahi, tutataka kufurahi tukiwa watu 100 ambao hakuna aliye chini ya Diamond leader, watu 100 kwa hela. Na tukule na tusikie mzuri, watu wakiwa tayari ni matajiri. Kama mkikuja na magari 100 mpaki kwa hiyo hoteli pale. Hiyo hoteli sitatoka nje iangalia na watu gani? Magari 100. These are the things we want to do. Maana tunataka kufanya vitu kubwa. Tuonekane tukiwa wadogo kwa sura tukitokea pale, lakini mambo tunayofanya ni mambo makuu.
Makubwa.
Maana kiburi kilimfanya shetani akuwe wa kuhangaika kutoka kwa ufalme.
Atupwe chini.
Kwa hivyo kiburi usiwahi kukihesabu katika maisha yako. Kila kitu ukipata wewe nyenyekea, usaidie wacha watu waongeange wewe, lakini wewe kazi yako ni kufanya nini?
Bariki.
Nashukuru sana.